Kuna wanawake wengine kuuza hizi biashara ndogo ndogo kama kuwa kama hivyo miogo, chai.
Mm. Mm.
Mwingine labda mume wake kidogo ana hadhi hadhi, labda luteni. Mimi mkiwa luteni niuze sambusa?
Eh.
Haiwezekani. Yani anaona kama udhalilishaji. Kumbe mume wako akiwa luteni ndio biashara inaondoka, kwa sababu wengine kanunue sambusa kwa mke wa luteni.
Mm.
Watu wanakupa imani, lakini wengi wanadhani mimi nikiolewa na mwanaume mwenye cheo kuuza biashara vidogo vidogo wanaona kama kujishushia hadhi.
Wanakupa imani na si mpaka umume pia kuruhusu.
Sasa kwa kuomba hela kwa ndugu wa mume, kwa kumzalisha sasa huyo luteni. Aro shemrake. Niambie shemrake raukwe.
Kwa nini rake?
Wanakuwa hata kutofautisha ara na
Ndio,
Ndio hivyo, hawawezi.
ela wawezi.
ndio, ndio.
Niambie shemrake. Sasa shemu ajiuliza, blaza kama ananiambia aliwatanga hichi kikuria vipi? Sio, unaelewa? Kwa kuomba hela hao na waume zao sasa. Ukiwakuta huko mtaani wanavaa kaunda suti kama usalama.
Sawa.
Ah, mimi mke wangu sipendi apate. Kumbe ashakuzalilisha kwa rafiki yako. Anaomba 3,000.
Anaomba 3,000 jamani.